Wakati unazungumza na waandishi wa habari baada ya kuibuka na ushindi, ulizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo mshahara wako wa kampuni ya Wasafi utaendelea kubaki pale pale, lakini ukazungumza kuhusu mshahara wa ubunge milioni 18, na wenzako wanasema hicho kiwango cha milioni 18 kwa mwezi sio mshahara wao. Ulitoa wapi taarifa kwamba wabunge wanalipwa milioni 18 kwa mwezi?
Unajua Charles, sio vizuri sana kutaja hela za watu. Mimi naweza nikaa niko open, lakini watu wengine hawapendi maslahi yao yawekwe wazi. Kwa hiyo sipendi kuijadili sana pesa ambayo nitakuwa napokea, lakini kwa Diamond Platnumz kwa sababu mishahara inatofautiana. Unajua Wasafi kila mtu analipwa mshahara wake. Kwa mfano Charles, mimi najua unalipwa shilingi ngapi kwa sababu mimi si Diamond si mzee wangu. Kwa hiyo tunakaa tunapanga uchazi huyu tumpige kama familia. Unajua nimejua na TV ya familia. Kwa hiyo tunajadiliana pamoja. Lakini Wasafi mishahara iko tofauti tofauti. Lakini bungeni kwa sababu ni kundi moja. Kwa hiyo mshahara wako au posho yako wewe inakuwa inafanana na posho ya watu wengine. Kwa hiyo sio vizuri kuelezea mambo ya mapato ya wabunge.
Kwa kile ulichokitaja ni cha kweli au uliteleza?
Na mimi sijawahi kuingia mle ndani ndugu yangu. Mimi nilikuwa najibahatishia bahatishia nione kama kuna chochote.
Uliropoka tu.
Sawa. Ina ubaya gani hiyo? Wewe unaona kama inaona kama ni mbaya hiyo? Platnumz.
Lakini ni tabia ya kuropoka, si tabia ya kiuongozi.
Sikia nikwambie Charles, huwezi kujifanya unaishi kama malaika, haiwezekani. Kuna muda hata viongozi wenyewe kuna kitu unaongea kitu kufanya watu wasikie raha wafurahi. Na ni maisha yanaendelea, kwa sababu ukiwa mbunge hauwi sasa ndio umebadilika, sasa umekuwa malaika.
One on One with Charles William.